Kutoka Fresh TV wananiita Maka AK Teacher Baba Tayan. Kama nilivyowaambia hapo awali kwamba leo tuna exclusive zote ambazo zinaendelea hapa kutoka Kibo hapo maeneo ya Jangwani. Tuko na mastaa kibao ambao wamekuja kufanya vizuri. Kutoka Fresh TV tuko na star mkubwa kabisa wa kuitwa ROMODO. Leo ROMODO tumeona pale baadhi ya vitu vikubwa sana alivyovionyesha. Tunajua kabisa ROMODO ni msanii ambaye miaka mingi bado still mpaka leo hii anafanya vizuri na bado kazi zake ziko katika masikio ya watu. Tutazungumza naye machache kwa sababu amechoka, ametoka kufanya kazi kubwa sana pale jukwani. ROMODO, mambo vipi?
Swala kwaje?
Mzima?
Kama kawa.
Bwana ROMODO, hongera. Nimeona show leo bado Watanzania wa Dar es Salaam wanakubali mziki wako.
Yeah, of course nashukuru Mungu. Na ni mara ya kwanza nadhani tuna perform Dar es Salaam. Na niseme ni mara ya kwanza kwa sababu sijawahi kuperform show yoyote. Yeah. So mapokezi ni mazuri. Nimependa na nimegundua kwamba ni muda sahihi sasa na nitakuwa kufanya hiki kitu na watu walimiss. Yeah.
Tumeona pia heshima ya wasanii ambao wamekupokea hapa, wasanii wenzio. Umeonyesha love kwamba bwana brother yetu ROMODO bado tunakukubali na tunahitaji. Tumeona platform ameonyesha pia kwamba ni brother yake na anakubali kazi zako. Una neno gani la kuwazungumzia vijana kama kina platform ambao sasa hivi wanakuja?
Mimi nadhani kwenye maisha ni discipline tu na niseme mimi ni brother au labda mimi nimeanza kuachia nyimbo kabla au pia umri labda huenda nikawa nawashinda au wao wenyewe pia wanaweza kawa wananishinda, lakini of course mimi naamini respect ni kitu kizuri sana kwamba ukiwa mkubwa ukiwa mdogo, lakini wote muwe na respect. Alafu kingine kabla ya respect pia tutangulize upendo. Kuna ile tu upendo. Upendo unakuwepo tu, mnapendana. So haijalishi wewe uko wapi, unafanya nini au una kitu gani. Lakini kitu cha msingi cha kwanza ni love. So na appreciate wao kujua kwamba mimi ni brother au na appreciate wao pia kuona kwamba ulo ROMODO na nini. So ile tu kufahamiana tu kwamba hata kama tulikuwa hatujuani, lakini kwa sababu tumekutana kwenye sanaa na wameamini, wamefahamu yule ni ROMODO, that's the biggest respect, yani kitu kikubwa sana. Yeah.
ROMODO umekuwa ni mtu ambaye ukitoa kazi, kazi zako zinaishi muda mrefu sana. Kama kazi ambayo umefanya na Nandy, naweza nikaamini hadi miaka 20 au 30 hata 100 itaweza kuishi. Kwa nini kazi zako zinakuwa zina uwezo wa kuvumilia muda mrefu kwenye masikio ya watu?
Ni kwa sababu huwa siamini katika trendi, ila huwa naamini kwenye kufanya feeling ambao kwamba naongea neno ambalo unajua kwamba wewe kwenye maisha yako hata ukizeeka utakutana nalo. Kwa hiyo cha msingi ni kuhakikisha unafanya vitu au unapoandika nyimbo zako uandishi wako wewe wa maneno ambayo yanaishi, yani kwamba leo na kesho. Mimi huwa siendani na trendi. So mi trend inaweza ikaja ikapita na ni trend kwa wakati huo, kwa sababu sitaki kuifuata ile trend. Yeah.
Umekuwa na mafanikio ambayo watu wengi wanajiuliza, ROMODO, haya mafanikio, mimi mwenyewe na miaka mingi sana niko na wewe karibu, lakini watu tunajiuliza ni mziki tu au kuna vitu vingine unavifanya? ROMODO umekuwa ushuki miaka mingi, bado still uko pale pale kwenye maisha yako na mziki wako. Kuna siri gani ndani ya ROMODO?
Labda siri iliyopo ni kwamba mimi siwaga sina haraka, na kingine huwa sifati kwamba sasa hivi kuna nini basi nikimbizane. Mimi huwa sikimbizani kwa sababu siamini kama kuna mtu ananikimbiza, na wala huwa siamini kwamba kuna mtu ninamkimbiza, ila huwa naamini katika njia zangu na mafanikio yangu, kwa sababu Mungu amepanga kwamba kila mmoja na riziki yake. Hata yule ambaye ana kitu sasa hivi yuko mtaani, aamini tu kwamba hustling zake na moyo wake akiwekeza nia atafika, kwa sababu njia yake iko pale pale. Riziki ya mtu iko mikononi kwa Mungu. So kila mtu ana nafasi yake. So mimi huwa naendana na matakwa ya moyo wangu kwamba nafanya kile kitu ninachokiweza, na pia namshirikisha Mungu tu kwamba mimi naenda hivi. So sio mziki tu, watu walikuwa wanategemea labda mbona ROMODO mbona anafanya maisha haya na hayupo kwenye sanaa, au ROMODO mbona tunamuona hivi lakini hafanyi performance. Pesa haipo kwenye performance tu, lakini unaishije na jamii yako inakupa michongo, kwa sababu jamii ndio inakupa michongo, sio show. Show haikupi mchongo. Unaweza kaforce mimi nikaja huku sijui TV gani au sehemu gani nipe show. Sawa, utaomba show, show yenyewe imekuhitaji. So mimi naenda kwenye show, show ikiniita kwamba tunakuhitaji nitakuja. Lakini pia lazima niwe na michongo yangu mingine. So naishi na jamii vizuri, naishi na watu wanaonizunguka. So jamii yangu inanipa michongo, napata 200, 300, naweka, natunza, naishi. Ndio maana siwezi kushuka kwa sababu sina stress. So hata muziki naufanya kwa sababu naufanya kwa sababu naupenda, naufanya kwa sababu naamini pia ni biashara, lakini huwa naamini muziki sio biashara ya siku moja. Yeah.
Video zako ROMODO nimejaribu kuzifuatilia zote. Zimekuwa ni video ambazo zina budget kubwa sana. Watu wanajiuliza huu muziki anaofanya ROMODO na hizi budget, na pia ni msanii ambaye naweza nikasema upendi sana makubwa sana, lakini ni video ambazo unaziwekea nguvu kubwa sana. Je, kipato ambacho unachokiweka kwenye video zako kinarudi?
Unajua watu hawana, sijui watu niwaelewesheje. Watu wanaaminigi sijui kwamba kwenye kuwekeza video basi upate pesa hapo hapo. Hata msanii wako mtaani asije akasema kwamba nikitoa hii pesa kwenye muziki basi inarudi leo leo. Lakini mimi nataka nikuhakikishie kwamba nimekuambia kwamba huwa nafanya vitu vinavyoishi. So ninavyofanya huu muziki wangu leo, nafanya video hii nzuri kwa sasa hivi. Baada ya miaka 4 mbele watu wataendelea kuiangalia ile video. Baada ya miaka 10 watu wataendelea kumwangalia ROMODO. Miaka 50, kwa sababu hii ni jamii, tuko sasa hivi dijitali, maisha yanaendelea na vitu vinaendelea kuwepo. Ndio maana mpaka leo watoto wa Michael Jackson bado wanaendelea kuchukua hela za baba yao. So mimi nafanya kitu, sifanyi tu kwa ajili yangu, lakini nafanya nikifikiria future kwamba about tomorrow, kesho itakuwaje. So naweza nikafanya leo nyimbo yangu hata ikafikisha 10K views, kesho nikaachia nyingine, kwa sababu mimi siwazi wewe 10K yako, mimi nawaza naachia imagine naweka content, lakini mwisho wa siku tunafanya vitu vinavyoishi. Kesho kuna watu watataka kuiangalia ROMODO alifanya nini. So leo naweza nikawa hivi, lakini kesho ninavyoendelea kukua watu watapitia faili langu, au mtu kumbe amefanya vitu vingi. So kazi zitaendelea kuwepo na nitaendelea kufanya biashara. So mimi nafanya biashara nikitazamia kwamba nafanya biashara leo na kesho nitapata faida. Sio nafanya biashara leo nipate faida leo. Nafanya biashara leo kesho nipate faida. Sijui umenielewa.
Na I say, maneno makubwa sana anatueleza ROMODO kwamba usitake kufanya biashara kwa kupata leo hii. Fanya biashara kwa kupata kesho na kesho kutwa pia, kwa sababu utakuwa mkubwa hapo baadaye. ROMODO, tunataka tuzungumzie kazi mpya ambayo sasa hivi tunaweza tukasema inafanya vizuri sana, kazi yako ambayo umeiachia. Watu wanajiuliza, umewaahidi pia pale jukwani kwamba ROMODO sasa hivi alikuwa amefunga Ramadhani ndio anaenda kuachia magoma. Zitakuwa back to back za ROMODO au kutakuwa na collab za wasanii wengine?
Na kolabo, lakini kolabo nyingi nadhani zipo kwenye EP ambayo itakuja kutoka hivi karibuni. So tupo tunasikilizia. Kuna muda utafika tutaachia EP, lakini kolabo zipo, single zipo, na of course mimi ni msanii ambaye nina video nyingi ndani. So lakini ni mipangilio tu, kila nikitaka kuachia hii wananipiga punch, iache kwanza tuachie hii. Lakini video zipo, kazi zipo, so wakae makini tu muda wote, sababu kujipanga tu, kujiandaa. Yeah.